Karibu katika gereza la siri la El Salvador. Je, hili ndio gereza la kutisha zaidi duniani? Wengine husema ukiingia hakuna kutoka. Je, ni hatari kivipi? Katika maeneo ya ndani ndani ya mashambani huko El Salvador utakutana na moja ya magereza na yanayoogopwa zaidi duniani. Hapa si tu kwa ajili ya kuwashikilia wafungwa, bali kuwabadilisha kabisa. Kutambua upo katika gereza hili, kwanza utakutana na wafungwa walio na michoro ya mwili, wamevaa vibukta na wamenyolewa vipara. Ni gereza kubwa la El Salvador mahsusi kwa wanachama wa magenge, na kila anayeingia hapa hakuna anayerudi akiwa yule yule. Gereza la CECOT lilizinduliwa rasmi na rais wa El Salvador Nayib Bukele Januari mwaka 2023. Lipo kilomita 74 kutoka mji mkuu wa nchi hiyo San Salvador, na limekuwa ni ishara ya Rais Bukele ya vita vyake dhidi ya magenge. Kwa miaka mingi El Salvador imekuwa na kiwango cha juu sana cha mauaji yakisababishwa na magenge hatari kama MS-13 na Barrio 18. Sasa mwaka 2022 Rais Nayib Bukele alitangaza hali ya hatari na zaidi ya watu 80,000 walikamatwa kwa tuhuma za uhusiano na magenge. Baadaye alipata dawa ya tatizo hili, gereza kubwa lililojengwa kwa muda wa miezi 7 tu lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa 40,000. Haijabainika ni wafungwa wangapi waliopo kwa sasa. Ni gereza ambalo halina mfano wake. Wafungwa ndani ya gereza hili hawaruhusiwi kuwasiliana na watu wa nje. Familia nyingi zinatafuta jamaa zao kupitia video kama hizi. Sasa swali ni je, ndani ya gereza hili kuna nini? Na kwa nini linatajwa kuwa hatari? Gereza la CECOT lipo eneo la mbali la Tecoluca. Limezungushiwa nyaya za miba, kamera, ndege za doria na minara ya ulinzi. Hakuna ruhusa wala ratiba ya ndugu kumtembelea mwenzake. Hakuna kutembelea mfungwa, hakuna simu, hakuna programu za kurekebisha tabia. Wafungwa hapa hulala juu ya chuma kilichowekwa sakafuni, wakichunguzwa kila saa na dakika, bila mawasiliano yoyote na dunia ya nje. Na kila chumba kina vioo viwili vilivyo wazi, hakuna kujificha. Kila seli katika gereza hilo lina upana wa mita 7 hivi nukta 4 na urefu wa mita 12.3. Hivyo kulingana na jumla ya idadi ya wafungwa katika seli hizo, kila mfungwa anaweza kuwa na mita za mraba 0.54 pekee za nafasi, ambayo ni chini ya mapendekezo ya shirika la Msalaba Mwekundu, mapendekezo yale ya mita 3.4. Hakuna kitu hata kimoja kinachowekwa CECOT kama burudani. Usalama wa hapa umewekwa katika kiwango cha jeshi. Kila mfungwa huchukuliwa alama za vidole, huchunguzwa na kamera zaidi ya 600 na walinzi wa jeshi wapo zaidi ya 600 hukuangalia kila mwendo na hatua. Wafungwa hawaongei na walinzi moja kwa moja, la hasha. Kila kitu kinadhibitiwa kwa hali ya juu kabisa. Maagizo hutolewa kwa sauti ya juu au kupitia vipaza sauti, na wafungwa wanatakiwa kutii kimya kimya. Mamlaka zasema hakuna aliyejaribu kutoroka hapa na hakuna aliyefanikiwa hata alipojaribu. Lakini gereza hili limezua mijadala mikubwa duniani. Mashirika haki za kibinadamu yanasema kuwa maelfu walikamatwa bila ushahidi wa kutosha na hali ya ndani ya gereza ni kinyume na haki za binadamu. Wanadai wengine wamezuiliwa bila kushtakiwa, bila mawakili na bila kujua wataachwa lini. Sasa familia nazo zinadai walichukuliwa usiku majumbani mwao na bila sababu. Lakini ukweli sasa ni huu: kiwango cha mauaji nchini El Salvador kimeshuka kwa zaidi ya asilimia 70 na nchi hiyo sasa ni miongoni mwa nchi salama zaidi Amerika ya Kusini. Sasa kwa raia wengi huyu Bukele ni shujaa. Januari mwaka 2023 watu 1200 walihojiwa huko El Salvador na asilimia 92 ya waliotoa maoni walimuunga mkono rais huyo. Wananchi wanahisi haya ni mabadiliko makubwa. Ndani ya CECOT wafungwa hawana majina, hawana uhuru na hata mwanga. Wengine huita haya ni haki, wengine husema ni mateso, lakini kitu kimoja dhahiri ni kwamba gereza hili limebadilisha kanuni Za adhabu duniani na pengine limebadilisha maana ya uhuru wenyewe. Je, ni jela gani nyingine unaijua ina mateso? Tupa maoni yako hapo chini.